Hii ndio teknolojia na maajabu yake. Je, umewahi kusikia au kuona nyumba ikihamishwa kutoka sehemu ilipojengwa? Naamini wengi wetu bado, si ndio? Lakini fahamu kwamba kutokana na kukua kwa teknolojia tumekuwa tukisikia na kuona mambo mbalimbali ya kustaajabisha kama teknolojia hizi zilizotumika kuhamisha nyumba kutoka sehemu moja kwenda eneo jingine. Basi leo nimeamua nikuletee nyumba mbili ambazo ziliwahi kuhamishwa kutoka sehemu zilipokuwa zimejengwa kwenda sehemu nyingine. Nyumba ya kwanza ilihamishwa umbali wa maili 1.2 kutoka sehemu ilipokuwa imejengwa. Nyumba hii ilijengwa kwa mawe eneo la Pennsylvania, kaskazini magharibi mwa Marekani. Ikiwa na uzito wa tani 500 iliweza kuhamishwa kwa muda wa saa 7 tu kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu zaidi. Nyumba hii ilijengwa mwaka 1862 na mwaka 2004 nyumba hii ya kale ilitakiwa kuvunjwa ili kupisha ujenzi wa shule ya Ampfield. Lakini Mark Ashley aliyekuwa mwalimu wa shule hiyo aliamua kuinunua nyumba hiyo ya kale, na hapo ndipo akaja na wazo la kuihamisha. Kampuni ya Wolf House and Building Mover ndio walioshughulikia zoezi zima la kuihamisha nyumba hiyo ya kale. Nyumba ya pili, nyumba ya makumbusho iliyojengwa kwa tofali miaka 125 iliyopita ikiwa na uzito wa tani 400 mnamo saa 8 na dakika 30 alasiri siku ya Jumatano Agasti 10, 2009. Nyumba hiyo ya kale ilihamishwa umbali wa maili 5 hadi kwenye eneo jipya. Jeremy Peterson House Moving ndio walioshughulikia zoezi zima la kuihamisha nyumba hiyo ya kale. Kama una chochote unataka ku-share nami, comment kwenye video hii na usisahau ku-subscribe na kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter @AbdalahMagana.